Naam, basi katika biashara ipo haja kwa wakulima kujumuisha teknolojia mpya na ubunifu ili kubadili sekta ya kilimo na kuimarisha uzalishaji chakula. Haya yalibainishwa wakati wa kongamano la Kiafrika kuhusu teknolojia za kilimo lililoanza jijini Nairobi. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Ingawa bara Afrika lina zaidi ya asilimia 60 ya ardhi ya kilimo duniani, bara hili bado huathirika kutokana na uhaba wa chakula. Katika juhudi za kushughulikia hali hiyo, Kenya inaandaa kongamano la kwanza la Kiafrika kuhusu teknolojia za kilimo, kujadili jinsi bara hili linavyoweza kutumia teknolojia kuharakisha uzalishaji. Waziri wa Kilimo amesema kuwa utumiaji wa teknolojia za kisasa za kilimo utaiwezesha Kenya kutumia uwezo wake mkubwa katika kilimo.
Agriculture offers one of the quickest payback periods for investments, as it has great potential to generate higher incomes for our people and create employment opportunities. But to unlock this potential, we must embrace new technology and innovation.
Wakati huo huo, mradi wa kushughulikia taka unaotekelezwa na shirika la ChildFund kwa usaidizi wa kampuni ya Coca-Cola umewapa ujuzi wa kibiashara mamia ya vijana na wanawake jijini Nairobi na pia kuhamasisha familia 25,000 kuhusu ukusanyaji na utupaji ufaao wa taka. Mkurugenzi wa shirika la ChildFund humu nchini Alice Ankur alisema kuwa kutokana na mradi huo wa Tunawiri na Taka kuna hakikisho kwamba kuna soko tayari kwa taka za plastiki na kuimarishwa kwa ushirikiano wa washirika wa ushughulikiaji taka.
People and women have been able to collect over 2,200 metric tons of waste. They have had training and exposure, and they have also been trained in enterprise development so they can know how to turn waste into wealth.
Hatimaye, mipango inaendelea kuwapa mafunzo watengenezaji bidhaa wa humu nchini kuhusu viwango mbalimbali vinavyohitajika katika masoko makuu katika juhudi za kuimarisha uuzaji bidhaa nje. Mafunzo hayo yananuia kuhakikisha kwamba bidhaa za humu nchini zinatimiza viwango vya kimataifa ili watengenezaji bidhaa wa humu nchini waimarishe ushindano wao duniani.
Government has directed that every government agency, whether you are a state corporation, whether you are a state department, that you must buy up to 40% of all your in a year must buy locally made Kenyan products.
Edna Murungi, Darubini.